Movie inaanza na washikaji wawili, mmoja anaitwa Jerry na mwingine anaitwa Friday. Hawa washikaji ni wana kichizi na wanaishi pamoja kwenye nyumba moja yani, ila wana maisha magumu kichizi yani, kiasi kwamba hata kuweza kumudu kula milo mitatu kwao ni changamoto mno. Kwa hiyo washikaji waga wanapiga ile 001, yani asubuhi inapita shwa, mchana shwa, alafu wanakula jioni. Sasa hii siku washikaji walikuwa wanajadili ni kwa namna gani wanaweza kubadilisha maisha yao, kwa sababu haya maisha wanayoishi ni maisha ya ajabu kichizi yani. Kwa hiyo Jerry akawa anamwambia mshikaji wake kwamba wanaweza kufanya hata biashara ya ubaba ntilie, yani wao wanapika chakula wanauza. Ila Friday akawa anamwambia mwenzake hiyo ni kazi ya wanawake. Kwa hiyo washikaji hii siku wamenunua mkate wa jelo wakagawana, wakachukua na juisi pale wakawa wanakula. Kiufupi ni kwamba hawawezi kumudu kununua mlo wa maana, kwa hiyo wanakula kwa kuungaunga tu. Punde mpenzi wake Jerry akatokea pale, akashangaa kinoma kwa kukuta washikaji wanakula tena mkate. Akawaambia kwamba na leo tena mnashindia mkate. Mshikaji anamwambia kwamba baby, lakini hichi ni kipindi cha mpito tu, sina pesa, lakini hivi karibuni nitapata pesa, kila kitu kitakuwa sawa. Yule manzi akamwambia Jerry kwamba yeye anasikia njaa na hawezi kula hiyo mikate, kwa hiyo anataka mshikaji akamtafutie chakula cha uhakika. Alafu nishakwambia acha kufatana fatana na huyo rafiki yako. Unajua ukiwa unafatana fatana na rafiki yako ambaye hana uwezo kama wewe, huwezi fanikiwa kwa sababu wote mnakuwa na akili za kimaskini maskini tu. Yule manzi akawasema kichizi, kisha akasepa. Huku upande wa pili tunamwona mchizi anaitwa Oscar. Leo alikuwa na pisi yake. Mshikaji alikuwa na mpango wa kusafiri, kwa hiyo akawa anamwambia huyu manzi. Manzi anasema kwamba nitakumisi sana ukiondoka. Mchizi anamwambia nitarudi tu, wewe hata usio na wasiwasi. Ila punde simu ya mshikaji ikaita. Kwa hiyo akamwambia huyu manzi ampishe ili apokee simu sasa. Huku nje tunamwona mwanadada anaitwa Suliet. Amekuja akachoma mpaka ndani. Yule mpenzi wa Oscar akamwambia kwamba wewe ni nani na umekuja kufanya nini hapa? Suliet akamwambia kwamba unaniuliza mimi ni nani? Mimi ndiye nikuulize wewe ni nani? Basi acha waanze kuchambana pale. Suliet anasema kwamba amekuja kwa mume wake na yule manzi anasema kwamba hapa ni kwa mpenzi wake. Kwa hiyo akawa anachambana mno. Mara Oscar akatokea pale, wewe ameniambia eti ni mke wako, mbona hukuniambia kama umeoa? Oscar anasema kwamba mimi sijaoa, huyu ni binamu yangu, amekuja tu hapa nimsaidie kwa sababu ana ujauzito. Suliet akamwambia kwamba nani ni binamu yako? Mimi sio binamu yako. Yule manzi akaona jau, akaona asepe tu. Basi baada ya yule dada kuondoka, Oscar akamaindi kichizi. Akawa na mind Suliet kwamba yeye ndiye sababu hadi mpenzi wake ameondoka. Suliet anamwambia kwamba lakini usiliniambia kwamba utanioa wewe baada ya kunipa ujauzito. Mshikaji akawa anamkana pale Suliet, basi wakawa wanazozana kichizi yani. Nataka nikukumbushe wewe mtumiaji wa Halotel kwamba hatuzimi data kwa matumizi ya internet na bando nafuu. Tupo na Don Bundles ambaye anakuletea bando kwa bei rafiki kabisa ili uweze kuokoa gharama zako katika matumizi ya bando. Gharama ya package ni kama unavyoona kwenye skrini yako, ambapo GB 10 utapata kwa 9500, GB 13 utapata kwa 12,000, GB 15 kwa 14,000 na kuendelea. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0616 80 76 02. Don Bundles, hatuzimi data. Huku upande mwingine tunamwona Friday alikuwa dukani. Sasa kuna mchizi alikuwa anaongea naye amwekee mkeka. Friday waga ana beti kichizi yani. Yani huwezi kumwambia kitu kuhusu mikeka. Anamwambia kwamba game ya Arsenal, Arsenal mpe ashinde. Kuna game gani nyingine? Liverpool, Liverpool mpe ashinde. Chelsea. Hapana, Chelsea huyo atachana mkeka, usimweke. Basi Friday akawa anatoa maelekezo kinoma pale. Sasa wakati anaendelea kutoa maelekezo ya mikeka, yule muuza duka akamgea kimfuko fulani vicha pilipili. Maana Friday alikuwa ameenda kununua pilipili pale. Ila kutokana na wenge la mshikaji akaikuta ameimwaga yote pale. Amefika nyumbani, mshikaji akawa anatiatia huruma tu pale. Jerry akamuuliza kwamba Friday, pilipili iliyokutuma iko wapi? Friday anasema kwamba unasikia, ile pilipili wameitengeneza vizuri kabisa. Baada ya kuimaliza kuitengeneza na kuisaga, wakanipatia. Alivyonipatia tu, kuna pikipiki ikatoka huko vrrrr. Yule bodaboda akaupiga ule mfuko. Ule mfuko ukatoka upande wa kulia ukaenda wa kushoto, pilipili yote chini. Kwa hiyo ukaona uimwage pilipili. Hapana, sio kwamba nimeimwaga mimi, yani ni yule bodaboda, mimi mwenyewe nilijikuta tu imetoka upande wa kulia kwenda wa kushoto. Kweli sikudanganyi. Basi Jerry akawa anamsikitikia sana mshikaji wake pale, ndo ashamuingiza hasara hivyo. Hazijapita hata kama dakika mbili hivi, Friday akapiga simu ili aendelee kutoa maelekezo ya mikeka sasa. Jerry akamnyang'anya simu akamwambia kwamba hivi wewe utaacha hii tabia ya kubeti lini? Umeanza kubeti kitambo sana, lakini umepata nini tangu uanze kubeti? Friday anamwambia kwamba sio kwamba nimeanza lini kubeti. Unachotakiwa ujue kwamba ipo siku nitakula pesa nyingi sana na hutoamini macho yako. Basi Jerry pale akawa anamuona mshikaji wake kama anazingua tu. Haya bana, punde mpenzi wake Jerry akaja na simu, akawa anamwambia mshikaji kwamba kuna begi ameliona huko Instagram linauzwa kama 150,000 hivi, kwa hiyo anamuomba mchizi amnunulie. Mchizi alivyosikia tu ile bei, mudi ikamkata pale pale.
Kwa hiyo 150,000 kwa ajili ya begi tu? Ndiyo, kwanza waga linauzwa 250,000. Hapo amepunguza tu. Mchizi akamwambia kwamba unajua, sio kwamba sitaki kukununulia, wewe ni mpenzi wangu, lakini sina pesa. Yule manzi ni aliwaka kinoma. Anamwambia kwamba hivyo ndivyo ambavyo unasema kila siku. We kila siku una pesa. Wanaume wenzio wako bize huko kuwanunulia wapenzi wao, lakini wewe hujawahi kununulia hata siku moja. Yule dada aliongea kinoma hii siku. Mshikaji ikabidi akae kimya tu. Sasa una hela utasema nini? Huku basi Jerry akawa amepoa zake, akawa na stress kinoma, akiwaza ndo hivyo hana pesa, bado mpenzi wake naye anamchanganya. Friday akaja, akawa anamuonesha mkeka pale, anamwambia kwamba kesho kuna mechi za uhakika. Yaani ukiweka pesa hapa tutapiga hela nyingi. Hivi wewe Friday, haya masuala ya kubeti utaacha lini? Nahisi kama kichwa chako kina matatizo wewe. Kila muda ni kubeti, kubeti, kubeti. Mimi nakwambia hizi game ni za uhakika eti. Wewe kata pesa kidogo tu, ngoja mimi nije niweke nile alafu uanze kuniomba hela. Usije ukaanza kulaumu baadaye sijakupa huu mkeka. Jerry akaona kama vile Friday anamletea mambo ya ajabu, akanyanyuka akasepa. Hii siku ilikuwa ni birthday ya mpenzi wake Jerry. Kwa hiyo mshikaji akasema amfanyie kitu kidogo mpenzi wake. Akaja huko amemziba macho ili amfanyie hiyo surprise. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ehe, nifungue macho yangu. Wewe fungua tu. Ehe, hiyo surprise yenyewe iko wapi? Mchizi akamwambia hii hapa kwenye mfuko. Yule manzi akawa anahisi kama vile utani. Akasema ngoja achungulie chungulie huko pembeni labda kuna lizawadi likubwa. Lakini akawa haioni hiyo zawadi ambayo yeye anaitegemea. Akamwambia kwamba hiyo surprise iko wapi? Mchizi akamwambia kwamba hebu fungua huu mfuko, imo humu. Yule manzi akafungua hivi ule mfuko akakuta kuna dela. Ni alicheka kichizi yani. Akamwambia kwamba kwa hiyo kunipigia simu kote huko ndio unakuja kuniletea zawadi? Sitaki kuharibu mudi yangu. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Hivyo Jerry ukoje wewe? Hauoni hata aibu? Wakati wanaume wenzako wananunulia wapenzi wao magari, iPhone 17, mabegi ya kifahari, wewe unakuja kununulia dela mimi? Yule manzi akaongea maneno mengi kichizi yani, akawa anamtukana kabisa mshikaji. Mshikaji yupo kimya tu, kisha yule manzi akasepa. Upande mwingine tunamwona Jerry yuko na mshikaji wake Friday. Hii siku alikuwa amebeti bwana. Sasa kuna mechi Jerry aliweka over 1.5, yani apatikane magoli mawili, na ilikuwa imebaki mechi hiyo tu peke yake aweze kushinda. Basi washikaji wakawa wanaangalia mpira pale, ile ile timu ikawa inakosa magoli kichizi yani. Jerry akawa na mind mno. Friday akamuuliza Jerry kwamba kwani uliweka shilingi ngapi wewe? Jerry akamwambia kwamba aliweka 25,000. Na unakula shilingi ngapi? Nakula milioni 70. Friday akachukulia kama utani hivi. Baada ya kama dakika 5 hivi ile timu ikapata goli. Basi washikaji wakashangilia kichizi yani. Kwa hiyo wakawa wanasubiria goli moja tu wapate milioni 70. Punde si punde likapatikana goli la pili. Unaambiwa washikaji ni waliibua vibe kinoma yani, kama utani vile wameshinda milioni 70. Huku upande wa pili tunamwona Suliat anarudi nyumbani. Kumbuka sasa hivi anaishi hapa nyumbani kwa Oscar kwa kuwa na ujauzito wake. Sasa hii siku amekuja akawa anafungua mlango hivi, mlango haufunguki. Kumbe Oscar alibadilisha kile kitasa cha mlango ili Suliat akirudi asiweze kufungua. Basi mida mida hivi washikaji ni shangwe tu. Jerry yuko mezani anapanga na mipango namna ya kuitumia hiyo milioni 70. Sasa mshikaji wake Friday akaja. Jerry akamwambia kwamba unajua ni mwanangu sana na usingekuwa wewe nisingeweza kushinda huu mkeka. Sasa ule mkeka aliyeshinda ni Jerry na sio Friday. Friday yeye alitengeneza mkeka alafu akampa Jerry. Jerry yeye akaweka, ila Friday yeye hakubeti hiyo siku. Jerry akamwambia kwamba kwa kuwa wewe ni mwanangu sana na wewe ndio ulinipa huo mkeka, basi kwenye hiyo milioni 70 mimi nitakupa milioni 20. Basi Friday akafurahi kichizi yani, hakutegemea kama mchizi atampa pesa yote hiyo. Sasa baada ya kupata hii pesa, Jerry alikuwa na mpango wa kuja kuanzisha mgahawa mkubwa sana hapa mjini. Friday akamwambia kwamba hiyo milioni 20 ambayo umenipatia usinipatie yote, nitachukua milioni 10 niwekeze kwenye huo mgahawa wako ambao unataka kufungua. Kwa hiyo washikaji wakakubaliana kwamba watashirikiana pamoja kufungua mgahawa mkubwa hapa mjini. Basi washikaji baada ya kupata zile pesa wakasema wahamie na kwenye mjengo mpya, wakapata hapa mjengo mkali kichizi yani. Ile yule dalali akamwambia kwamba mwenye nyumba ana sharti moja, anataka mpangaji yeyote ambaye anataka kupanga kwenye nyumba yake ni lazima awe ameoa. Sasa na ukizingatia washikaji hakuna hata mmoja wao ambao ameoa. Kwa hiyo wakakubaliana kwamba kwa kuwa nyumba wameipenda, inabidi watafute mwanamke ambaye wataenda kusainisha naye mkataba kwa wenye nyumba, na Jerry adanganye kwamba ndiye amemuoa huyo mwanamke. Kisha baada ya kusainishwa mkataba, yule mwanamke anasepa. Huku upande mwingine Suliat alikuwa anafanya usafi pale ndani. Punde Oscar akatokea pale. Oscar akamwambia kwamba vipi, umeandaa chakula? Suliat akamwambia hapana, wewe si ulisema kwamba huwezi kula chakula changu. Sasa iko hivi, huyu mshikaji Oscar waga anamnyanyapaa kinoma Suliat, na alishamwambia kwamba hata kula chakula chake. Kwa hiyo Suliat akipika ajipikie yeye mwenyewe tu. Sasa cha ajabu ni kwamba leo akawa anamgombeza sana Suliat kwa kutokumpikia, wakati yeye mwenyewe ndo alishakataaga kula chakula cha Suliat. Huku upande wa pili Suliat alikuwa anatoka tena kwenye mihangaiko yake. Anakuja anakuta mshikaji tena amebadilisha kitasa leo. Akajaribu kufungua ila leo akashindwa kufungua. Ikabidi amfuate mshikaji huko huko kazini ili ampe funguo. Sasa amefika kazini pale mapokezi, yule secretary akamwambia kwamba hawezi kuonana na Oscar kwa sababu hana miadi naye.
Kwa mujibu wake anasema kwamba ili uonane na Oscar ni lazima uwe umepanga miadi naye. Kwa hiyo kama una miadi naye huwezi kuonana naye. Suliat akamwambia lakini mimi ni mke wake na ujauzito wake. Yule dada akagoma kabisa kumruhusu Suliat akaongea na Oscar. Basi ikabidi Suliat aende tu nje. Huku nje tunamwona Jerry na Friday ndio wanataka kwenda kusaini mkataba wa ile nyumba ambao waliipata. Sasa kama nilivyokuambia kwamba ile nyumba kupanga sharti ni lazima uwe umeoa. Sasa kuna mdada fulani hivi ambaye Jerry na Friday waliongea naye ili watakapoenda kusaini mkataba yule dada aigize kama ni mke wa Jerry. Ila cha ajabu ni kwamba imefika siku ya kusaini mkataba, yule dada bado hajatokea tu, wamemsubiri kinoma, ameshampigia simu mno, yule dada hajatokea. Kwa washikaji wakawa wanajiuliza sana kwamba watamtumia nani kwa ajili ya kwenda kusaini mkataba. Ila Friday akamwona Suliat pale pembeni, akamwambia Jerry kwamba wajaribu kumshawishi Suliat ili aigize kama ni mke wake. Basi wakamfuata Suliat wakaongea naye hilo swala. Suliat akajifikiria, mwisho wa siku akakubali. Na Suliat alikubali ili aweze kupata upenyo wa kuingia kule ndani ili aweze kukutana na Oscar, kwa sababu kwenye hii ofisi ambao washikaji wanaenda kusaini mikataba yao ndio humo humo Oscar anafanya kazi. Basi washikaji wakaingia paka ndani, wakakutana na yule mzee mwenye nyumba. Sasa yule mzee akawakaribisha na nini, wakawa ndo wanataka waanze kusainishana mikataba. Ila ghafla yule mzee akapokea simu ya dharura, kwa hiyo akawaomba washikaji wamsubirie kama dakika 20 hivi, kisha akasepa. Yule mzee ameondoka, mara ghafla Suliat uchungu kamshika. Kumbuka kwamba ni mjamzito. Basi washikaji wakachanganyikiwa kinoma pale. Ikabidi Friday atoke nje kwenda kutafuta msaada sasa. Lakini Friday ametoka hivi, mara ghafla mlango ukajiloki. Ule mlango ulikuwa ni mbovu. Kwa hiyo ikawa ni ngumu sana Jerry na Suliat kutoka mule ndani. Huku Suliat uchungu unaendelea kumshika, anapiga kelele. Friday akamfuata paka yule dada wa mapokezi, yule secretary sasa. Akamfuata ili aje amsaidie kwa sababu yeye ni mwanamke mwenzake. Lakini walivyofika pale wakajaribu kufungua mlango, ikashindikana kufungua ule mlango. Basi ikabidi yule dada awe anampa maelekezo Jerry namna ya kufanya sasa. Ila kuna simu ilikuwa pale pembeni imedondoka. Ile simu ilikuwa live Instagram, kwa hiyo ikawa inarekodi kila kitu ambacho kinatokea pale. Basi Jerry akawa anaendelea na process zote za kumjalisha Suliat. Na mwisho wa siku mshikaji akafanikiwa, mtoto akatoka. Huku ile simu ikiwa inarekodi kila kitu ambacho kinatokea pale. Muda huo washikaji hawajasanukia mchongo. Baada ya kila kitu kutokea, ikabidi washikaji wamchukue Suliat mpaka sehemu anayoishi. Wamefika nyumbani, Jerry akawa anamuuliza, mbona sijakuelewa kabisa? Ni kwa nini umelazimisha kutofuata nyumbani kwetu wakati una mume, una mtoto? Suliat akasema kwamba hawezi kurudi kule. Ndo akaanza kuwaelezea washikaji namna ambavyo Oscar anamtesa. Anasema kwamba mwanaume ambaye amempatia huo ujauzito sio mume wake na hajamuoa, bali walikuwa na mahusiano tu. Ila cha ajabu ni kwamba mshikaji alivyompatia ujauzito akawa na ukataa ule ujauzito. Basi ikabidi washikaji wakubali kuishi naye kwa muda. Sasa washikaji wakiwa wanaendelea kupiga stori pale, mara ghafla waandishi wa habari wakatokea. Kumbuka kwamba ile siku kipindi Jerry anamzalisha Suliat, kuna simu ilikuwa imedondoka pale na ilikuwa live Instagram, kwa hiyo ikawa inarekodi kila kitu ambacho kinatokea. Sasa hii siku waandishi wa habari ndo wamekuja kumhoji Jerry pamoja na Suliat kutokana na kile kitu ambacho kilitokea. Yaani unaambiwa sasa hivi Jerry na Suliat wameshakuwa maarufu huko mtandaoni. Basi waandishi wa habari walivyomaliza kuwahoji wakasepa. Na kutokana na hili swala kutokea, watu huko mtandaoni walikuwa wameshaanza kumchangia pesa Suliat kwa ajili ya binti yake. Basi baada ya mambo kuwa safi, yule manzi akajaga kupata taarifa kwamba Jerry sasa hivi ana maisha mazuri, kwa hiyo akarudi kwa mshikaji sasa. Anakuja anamwambia eti amemmisi, mshikaji akamkataa kabisa, kisha akamfukuza nyumbani kwake. Basi baada ya siku mbili tatu hivi, Jerry na Friday wakawa wanataka wahamie kwenye ile nyumba mpya sasa. Sasa ikabidi Jerry aongee na Suliat, akamuuliza kwamba kama Suliat atakuwa yuko tayari kuhama nao au anataka kapange yeye mwenyewe, kwa kuwa Suliat sasa hivi ana pesa. Kumbuka kwamba alichangiwa pesa na watu mitandaoni, kwa hiyo ana kama na ila milioni 20 hivi. Ila Suliat akamwambia Jerry kwamba anataka ahame nao, akae nao kwa muda, alafu kisha atafungua biashara. Biashara yake ikishaanza kumlipa atapanga. Basi Suliat pamoja na Jerry wakawa wanaishi nyumba moja. Ile hichi kitu kikawa kinamuuma sana Oscar. Sasa Oscar akatafuta waandishi wa habari na akaenda nao mpaka nyumbani kwa Jerry, akafanya vurugu kichizi, akawa anamshutumu kwamba mshikaji amemwibia mke wake. Baada ya mambo kuwa mengi, ikabidi Jerry amwambie Suliat aende nyumbani kwa Oscar tu kwa sababu anamharibia sifa yake. Basi Suliat akaenda nyumbani kwa Oscar, ila cha ajabu ni kwamba Oscar akawa anamtesa kinoma Suliat, akawa anampiga na nini, ambapo sio hivyo tu. Isiku akamwambia Suliat ampe password ya akaunti yake ili aweze kuchukua zile na ile milioni 20 ambazo alichangiwa na watu. Basi mshikaji akafanikiwa kuchukua akaunti namba ya Suliat na akahamisha baadhi ya pesa. Sasa Jerry alikujega kupata taarifa kwamba Oscar anamnyanyasa sana Suliat. Kwa hiyo hii siku mshikaji akaja na mapolisi, kisha Oscar akakamatwa kwa makosa ya unyanyasaji wa kijinsia. Huku upande mwingine Jerry alikuwaga ashaanza kumpenda Suliat, kwa hiyo akamueleza hisia zake zote. Suliat akasema na yeye ana hisia na mshikaji, kwa hiyo washikaji wakawa wapenzi. Baada ya hapo akaishi kwa amani na upendo. Na hapo ndo nakuwa mwisho wa movie inayoitwa Stuck With You. Niandikie maoni yako, umeonaje movie hii? Hapa ni High 14 Recap na mimi hapa ni Clever OG. Fanya kusubscribe ili kwanza kupata kazi zetu pale zinapotoka. Till next time.